Kilichowaacha wengi vinywa wazi. Hii ni baada ya jamaa huyo kuwa na mazoea kumnyemelea mke wa mtu huku akimtelekeza mkewe wa ndoa. Kisa kilichomghadhabisha mkewe na kuhiari kusaka usaidizi wa daktari wa kienyeji. Naamini usiamini, hapa mtego ukawekwa ili kuwanasa wawili hao wanaofyonza asali isiyokuwa yao.
Kwa majina anaitwa Daktari Nduta kutoka Ukambani Mitini Kitui. Huyu mama alikuja hapa mlalamishi, akaniambia mzee wake amemsumbua kwa muda mrefu, anatembea nje na wanawake. Nikamwambia usijali, utanipa malipo yangu, mimi nitafanya kazi yangu kulingana na vile ninafanya. Amenisumbua hapa sana, akizunguka akizunguka. Nikamwambia ni sawa, wacha tuwaweke kwa mtego, watashikwa. Hii ndio kamuta ambaye anatumia kushikanisha washarati. Wachaneni, wachaneni, wachaneni. Mwachane, mwachane. Mwachane, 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 mwachane sasa, mwachane. Mwachaneni sasa. Mwachane.
We.
Hii inaimarisha uaminifu katika ndoa, ni kwa sababu magonjwa ni mengi, watu wanakufa, unakuta bwana hatosheki ama mama hatosheki. Unapoenda kazi anaenda na mtu mwingine, ukiniletea hapa hata wewe kanyaga nje tena. Sasa lazima watu watii, watu wakae katika ndoa, wakuwe waaminifu.
Kisa hiki kimeibua hali ya tumbo joto miongoni mwa waume wakihofia usalama wao kwenye ndoa.